Kipindi harakati za uchaguzi zikiwa zinaendelea, huku vyama mbalimbali vikiendelea kutoa matamko tofauti tofauti kuelekea uchaguzi, lakini kipindi ambapo tunaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikiendelea kushinikiza kauli mbiu yao ama harakati zao zile za no reform no election, lakini pia chama cha ACT Wazalendo kikiendelea na operesheni yake ile inayofahamika kama Operation Linda Demokrasia, na tayari chama cha ACT Wazalendo kimekuja na sababu tatu za wao kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025. Wao sababu ya kwanza wamekuja nayo inasema kuwa wanashiriki uchaguzi ili kwenda kulinda thamani ya kura, lakini pia wamejiridhisha kuwa uamuzi wa chama chao kususia uchaguzi utafurahiwa na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Lakini pia na sababu ya tatu wao wanazungumzia kwamba CCM imeshindwa kuendesha nchi na ni wakati mwafaka wa wao kukaa pembeni ili ACT Wazalendo waweze kushika hatamu ya kuendesha nchi. Na wao pia wanakuja na operation ile ya Operation Linda Demokrasia. Huyu hapa Ado Shaibu, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiainisha ama akithibitisha wao kushiriki uchaguzi mkuu na sababu.
Mimi hata ukiniamsha usiku wa manane nitakwambia tunaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunazo sababu za msingi. Sababu ya kwanza, tumesema tunashiriki katika uchaguzi huu ili kwenda kulinda thamani ya kura. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tumesema tunashiriki katika uchaguzi huu kwa sababu tumejiridhisha uamuzi wa ACT Wazalendo kususia uchaguzi huu utafurahiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatutaki kutoa nafasi hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Sababu ya tatu, tumesema CCM imeshindwa kuendesha nchi. Ni wakati muafaka sasa ikae pembeni, tutaishinda. Hizo ni sababu za msingi kabisa kwa mtu ambaye anaamua kusikiliza hoja.